Na majina. Tumezungumza mahali parefu, tukasema na kutoa maelekezo mbalimbali, lakini kwa faida ya wale waliofika leo, tulikuwa tunazungumza vitu vya msingi kwa ajili ya maisha ya kila mmoja, kwamba kuna mahali watu wamekwama, lakini kumbe ni jina au siku waliozaliwa, kwa maana ya tarehe. Tukaona kwenye kitabu cha Ayubu akilaani siku ya kuzaliwa, lakini pia Prophet Jeremiah, Nabii Yeremia naye akalaani siku ya kuzaliwa. Na tumeona mfumo huo ukiharibu pia maisha, lakini wengine hatukujua. Tumetafuta wachawi, tumeshikana ndugu kwa ndugu, uharibifu. Na sasa kumbe pengine tatizo halikuwa huko tulikohisi. Ndio Bwana akasema nami juu ya majina, lakini na siku ya kuzaliwa. Tulienda mbali kidogo, tukaona vile ambavyo Yesu aliyowapenda kuwatumia wakati ule au kutumika nao miongoni mwa wanafunzi, wengi wao aliwabadilisha majina. Lakini tukamuona towashi mmoja aliyekuwa katika nchi ile ya Jerusalem nyakati zile za wafalme, na yeye alipata nafasi ya kuwabadilisha majina wakina Meshach, Shadrach na Abednego, na yale majina yakawapa ustamilivu kuvuka kwenye moto na wakatoka bila kupata athari zozote. Kwa hiyo hizo ni dots ambazo tumepita, lakini leo nataka nizungumze eneo fulani. Wewe upo na thamani yako ipo, na ni kwa nini unapita katika maisha fulani. Sasa kama ni siku ya kuzaliwa, manake kuna namna ambavyo lazima ifanyiwe ukombozi. Lakini pia kama ni jina, basi tutaona katika maandiko Ibrahimu alibadilishwa jina Sarai na wengine wengi sana. Hata Yakobo akatolewa jina la Yakobo akaitwa Israeli. Kwa hiyo majina ya watu yalibadilika. Nini ninachotaka sasa kusema? Nataka kusema jambo moja leo, kwamba leo nataka niongee na mtu ambaye anaweza kuanza kufanya research ya wapi amenasa, wapi amekwama. Katika asset muhimu ulizonazo wewe mwanadamu, hapa anza kuleta akili kwangu. Bwana asifiwe sana. Kuna asset tatu leo nataka nizungumzie za mwanadamu, na hizi asset mtu anazaliwa nazo. Bwana asifiwe. Yeah. Kama unavyoweza kusema nina gari, nina nyumba, nina shamba, nina hiki, nina hiki. Sasa kuna asset ambazo ziko included kwenye maisha yako, na asset hizi wewe unaishi unazo, na katika hizi asset pengine ulikuwa hujapata mlango wa kuzitumia vilivyo. Asset ya kwanza, sema amen. Asset yako ya kwanza ni siku yako ya kuzaliwa. Ile ni asset, manake imekutambulisha kwa ni siku halali ambayo wewe umezaliwa. Hata kama umezaliwa milioni 1 haikuhusu, lakini siku uliyozaliwa wewe ni asset. Kila jambo, tatizo likija kwako, asset hii ni muhimu kwako kwa sababu imekutambulisha vile ulivyo, bila kujali uko katika hali gani, agendas yako ni ipi, jinsia yako ni namna gani. Lakini asset ya kwanza mwanadamu anazaliwa nayo ni siku yake aliyozaliwa. Kwa hiyo hata akisahau, hata wazazi wakisahau au wewe ukasahau, lakini ni asset mojawapo ambayo unakuwa umeipoteza. Lakini pia ukiikumbuka, ni lazima uifuatilie asset yako iweze kutoa matunda. Ni rahisi sana kushangilia birthday yako, siku yako ya kuzaliwa, lakini utambue ni asset mojawapo. Na asset yako ya pili ambayo inakutambulisha kwamba wewe kwa nini upo ni jina lako. Jina lako ni asset namba 2. Kwa hiyo kama jina lako ni asset namba 2, basi asset yako hii ni ya msingi sana kukutambulisha mahali popote. Mwenye nyumba watu wakipita wanauliza pale kwa nani, wanasema kwa fulani. Pale kwa nani, pale ni kwa fulani. Pale kwa nani, pale sijui, lakini tukimuuliza fulani anafahamu pale ni kwa fulani. Unavyoziona zile asset zinazomtambulisha mtu, basi na wewe kuna mihimili mitatu ambayo ndo asset yako ya kuzaliwa, sio ya kutafuta. Kuna asset za kutafuta, lakini kuna asset ya kuzaliwa. Leo nazungumzia zile asset za kuzaliwa.
Kwa hiyo asset ya pili ni jina lako, lakini asset ya tatu ambayo unazaliwa nayo ni thamani yako wewe. Vile ulivyo, hata kama dunia nzima haijui thamani yako, lakini Mungu aliyesababisha uwepo, aliyekuumba, yeye anajua wewe ni wa thamani kiasi gani. Sasa mambo haya matatu ukiyafahamu, lazima uanze kuyatengenezea mfumo, kwa sababu maisha haya ya kiroho huwezi kupata kitu ambacho si sehemu yako. Haleluya. Si sehemu yako. Huwezi kuwa mnyang'anyi kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukanyang'anya haki ya mtu kimwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho huwezi kuwa mnyang'anyi. Bwana asifiwe sana. Asset yako katika mihimili mitatu ambazo ndo asset zako halali, ni lazima utambue kwamba hizi ndio zinaweza zikawa chanzo cha kukutambulisha duniani na ukaanza kupanua wigo wa maisha. Kwa mfano, tukiacha hata asset namba 1 tukaja asset namba 2 ambayo ni jina lako. Jina lako ndio linakutambulisha wewe ni nani. Jina lako ndio linaweza kuzungumzika. Niliwaambia siku ya Alhamisi kwamba watu wengi hawajawahi kujua kama jina ni asset kubwa. Kuna mahali jina lako linatangulia, we haupo na pengine hujawahi kufika, lakini jina lako linafika kule. Na mbaya zaidi, jina hili linaweza kujadiliwa na ukiwa hujui linajadiliwa nini. Na jina hili hili linaweza likawa linajadiliwa na watu wasiokujua, lakini wakalijadili jina kwa sababu limetangulia mahali. Mwingine unafika, mnakutana, kikao kimeandaliwa, wewe unaingia ndio unasema, ah, wewe ndio fulani, kwa sababu ni asset iliyotangulia. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unapokuwa umepoteza asset hizi tatu za msingi sana, na unazo na unaishi nazo na umezaliwa nazo, alafu hakuna mtu amewahi kuja kukufunulia kwamba hizi ni asset zako, kama unavyomiliki nyumba, unavyomiliki labda magari, unavyomiliki kiwanda, unavyomiliki kampuni, yani hizi ni asset za msingi. Na kama hakuna mhubiri amewahi kukwambia hiyo, basi leo tutamshukuru Mungu pamoja anayenipa taarifa hizi kwa ajili ya kuinua maisha yenu. Ndio maana kila mwanadamu anayezaliwa chini ya jua huwa anataka heshima. Kwa nini? Asset namba 3 huwa inadai haki. Kila mwanadamu ukitaka kukorofishana naye, awe dhaifu, awe maskini, awe mtu wa ajabu, mnyime heshima. Kila mwanadamu anadai heshima. Akiheshimika anajisikia kuwa ni bora, kwa sababu aseti yake ya msingi pia ya tatu ni thamani yake. Lakini nenda jina lake ulikate kwenye asset namba 2, limewekwa kwenye mfumo mahali alafu likakatwa. Angalia jinsi atakavyoteseka kwenye moyo wake na mawazo, jina lake kukatwa. Hata kama lilikuwa ni jambo sio la thamani, lakini jina kama lilifika. Unajua jina ndio linakuwakilisha wewe. Mambo mengi sana mengine huhitaji kufika. Kwenye jina ndio linakufahamisha kwamba wewe ni tapeli. Jina ndio linatambulisha kwamba wewe ni jambazi. Jina ndio linakutambulisha kwamba wewe hufai kwenye jamii. Jina lako likitajwa mahali lazima litajwe. Hiki kitu ndio wanaita person brand. Sema haleluya. Brand yako ni jina lako. Jina likiharibika, manake aseti yako moja imeharibika. Sasa leo tuna watu wanatembea hawana majina. Analizika tu kuitwa Paulina, anakaa hapa, anatoka, anaenda hapa, anaishi maisha yameenda tu hivyo tu. Lakini hana asset. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Asset zako hizi tatu ni za msingi. Ndio maana tukasema ukombozi wa siku ya kuzaliwa na majina. Haleluya. Sasa huko ndio utajua thamani ya mtu fulani. Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Ukipoteza thamani yako umepoteza vitu. Kuna mtu hapa anaweza akafikiri ni wa thamani kwa sababu ana namba za viongozi. Tofautisha kitu kinaitwa contact na network. Contact ni namba za simu za watu. Unaweza ukawa na namba ya milionea huyu, ukawa na namba ya mfanyabiashara fulani duniani, una contact zake, lakini sio network. Kwa sababu unaweza ukawa na namba ya waziri leo, ukawa na namba ya bilionea leo, lakini una namba yake ila huwezi kupata chochote kwake, ila namba unayo. Hizo ni contact. Lakini kama unaweza ukatambua kwamba kuna kitu ambacho wewe lazima kitengeneze brand, Thamani yako lazima uitambue wewe. Jina lako linaweza kusababisha watu wakutafute. Hawakutafuti kwa sababu ni binti mzuri, hawakutafuti kwa sababu ni kijana mzuri, watakutafuta kwa sababu una solution ya mahitaji yao. Watu wengi wamepoteza brand. Unajawahi kujiuliza mahali walipo malaya 9, ukiingia pale na tabia yako nzuri, wewe ni malaya wa 10. Mahali walipo majambazi 9, ukiingia na wewe na jina lako unakuwa jambazi wa 10. Vipi mahali walipo matajiri 9, na wewe ukiingia unakuwa wangapi? Kwa nini? Mwambie jirani yako jina. Haleluya. Mwambie jirani yako jina. Sasa watu wanapoteza uhalisia. Ndio maana nikawaambia ukipoteza alama yako ya kuzaliwa ni mashaka sana kupoteza jina. Inawezekana pengine si mawazo halisi ya kibibilia ni ya kwangu. Inawezekana wengi waliopoteza alama au siku ya kuzaliwa ndio hawa waliolazimika kuwa na majina yasiyofaa kwenye maisha, wakalazimika kubadilishiwa majina mengine. Inawezekana ukifanya research vizuri, inawezekana. Na mahali ambapo jina lako linawekwa si lazima wewe uwepo. Wewe unatakiwa katika aseti zako tatu, ukiziimarisha jina lako litaenda mahali ambapo wewe haupo, alafu litajadiliwa kwa mambo mema, alafu utashangaa wanakuhitaji wewe kwa thamani yako uonekane kupresent jina lako. Na hii usije ukasahau, kuna mtu ambaye ana jina lakini linaharibiwa na jamii iliyomzunguka. Waingereza wanamsema mmoja, wanasema when you want to change your life, change your cycle people. Ukitaka sisi kujua kwamba huyu mtu ni wa aina gani, angalia watu waliomzunguka. Ukitaka kubadilisha aina ya maisha yako, badilisha aina ya watu wanaokuzunguka. Maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu. Unapoingia kwenye uhalisia wa kutetea jina, lazima uangalie mahali jina lako linapokalishwa. Halo, mnanielewa ninachosema? Inaweza kuwa si kama vile kwenye ulokole kilichokuleta, inaweza ikawa si kama sawasawa ya kile unachohitaji. Pengine wewe umehitaji maombi, unafikiri ukiwekewa mikono maisha yatabadilika, lakini kuna vitu halisi tofauti na haya maombi uliyoyafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Wakati nafundisha juzi, niliwaeleza habari ya aina ya watu na mfumo wao na maisha yao. Leo nimebarikiwa sana na binti yangu aliyekuwa anafundisha Sunday School, Magdalena. Amefundisha vitu vya ufahamu sana. Tena nimeona ni challenge kubwa sana hata kwa pastors wangu tunapoinua mabinti kama wale. Yaani wewe nafikiri mwakani kwenye graduation ya mwakani mwezi wa 10, wakati watu wanaenda kufanya graduation yao, mpakwe nyinyi mnaofanya vizuri kwa mafundisho, mpakwe mafuta ya uchungaji. Katika 12 pastors ambao tutawapaka mafuta next year, hii timu ianze kuangaliwa maadili, mifumo na aina ya mtembeo wenu. Mnaweza mkapata nafasi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu thamani yake inatambulishwa na aina ya vile alivyoliimarisha jina lake na aina ya tabia zake anazoziblandi kwa watu. Hiyo ndiyo thamani. Watu wengine wanaweza kuinuka kinyume na wewe wakazungumza vitu ambavyo havifai, lakini kama jamii kubwa inalipokea jina katika mambo mema, usiwaangalie wanaokuzunguka. Wanaokuzunguka siku zote huleta mazoea, lakini wanaokusikia huwa wanasikia wewe ni mtu wa aina gani. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Juzi wakati nafundisha niliwaambia kitu kwamba lazima tuwe makini sana, kwa sababu kuna siku zilizoharibika zikatia mtu uvivu. Alikuwa amejaribu kusema Suleiman, akazungumzia siku zilizoharibika. Yaani mtu anazaliwa leo, kumbe amezaliwa kwenye majira machache.
Yaani unajua siku inahesabika kwa jiografia ya nchi uliozaliwa masaa 24, yamegawanyika masaa 12, yamegawanyika ya usiku ni mangapi, ya mchana ni mangapi, yamegawanywa nusu kwa nusu tangu hesabu au namba iliyoanza Rumi. Bwana asifiwe sana. Walipotengeneza maandishi ya kwanza yalitengenezwa katika nchi ya Misri. Haya tunayoyaona kuanza kuandikwa, lakini hesabu na namba zilitengenezwa katika nchi ya Rumi. Mrumi ndo mtu wa kwanza kutoa calculation, hata kuipanga namba ikaenda mahali ikafanya hiki ikawa mbili ikawa tatu, ni Mrumi. Lakini Misri ameanza kutengeneza spelling. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Sasa hii ukiangalia namba yako ya jina, namba yako ya mwaka au tarehe au siku, namba ya siku uliyozaliwa huwa inaweza kuwakilisha hali ya uhaba, hali ya ukata, hali ya mapungufu. Kwa mfano usiku, labda tuseme nilikuwa na challenge nikamwambia unaweza ukakuta wewe ulizaliwa saa 6 kasoro dakika 5 za usiku na mwingine amezaliwa asubuhi. Namba yake inahesabu mkusanyiko wa masaa mengi ya siku. Wewe umezaliwa dakika 4 kasoro kufika saa 6, portion yako haiwezi kulingana na yule aliyezaliwa asubuhi. Masaa yake ni mengi. Anaweza akasurvive hapo akawa na vitu, akawa na income kubwa. Kwa sababu gani? Amekuwa na ujazo wa muda. Lakini anayezaliwa yamebaki masaa machache, kuna vitu kiroho anadai. Cha kwanza, anazaliwa usiku umepungua, ataishi maisha ya uvivu, atakuwa anasinzia sinzia ovyo. Akikaa ibadani kama hapa, mnaona anasinzia na usiku hakuwa bize. Kwa nini? Ana spirit ya kudai usingizi wake. Suleimani anasema aina ya mtu mvivu ni mtu wa aina gani? Haleluya. Injili inahubiriwa vizuri, lakini una mtu unashangaa anasinzia, anasinzia, anafanya hiki, hakuwa bize wala hajakesha, ila yeye ana kitu kinaitwa sleeping sickness. Wewe unafikiri kesi ya usingizi inatoka wapi? Saa 3 asubuhi ana usingizi, saa 5 mchana muda wa majukumu ana usingizi, saa 9 ana usingizi, saa 11 ana usingizi. Anaishi maisha gani? Ulimwengu wa roho unahesabu nini? Kama usingizi umepewa masaa, sio security guard, lakini anasinzia tu, roho ya uvivu. Tulinukuu maandiko, na hii sio issue, ni uharibifu wa siku aliyokuja, ilikuwa na majira machache. Ndio maana unaona Biblia inasema apendaye usingizi atakufa nini? Masikini. Anayesema haya ni Suleiman. Kwa nini anasinzia sinzia? Mtoto amka twende shule, amka nikuoshe uende shuleni, hataki. Chekecha ulizaa saa ngapi? Siku ilikuwa inagawanyika muda gani? Na yeye amezaliwa saa ngapi? Biblia inasema mtoto alipozaliwa nyota yake waliiona asubuhi mamajusi. Alfajiri kuna pambazuka wakaiona ile nyota. Alafu wakamwendea Herode wakasema tumeiona nyota ya alfajiri mashariki. Maana yake amezaliwa sawa sawa na muda. Alafu wakakimbia wakasema tunaomba go ahead. Tukamwangalia akasema nendeni mkamuone, mahali mtakapomkuta mrudi hapa mniambie na mimi niende nikamsujudie. Wakaongozwa na ile nyota mpaka mahali alipozaliwa mtoto alfajiri. Walipofika pale, zile roho zao chafu walizoenda nazo zilifunikwa na majira yaliyo sahihi ya yule mtoto aliyezaliwa. Maandiko yanasema wakamsujudia, wakatoa na manemane na zawadi zao. Walikuwa na roho za unabii, roho za uchawi, roho za ushirikina. Lakini walipofika pale, kwa sababu ya ile namba ya alfajiri, wale wachawi wote uchawi ukatoroka, wakabadilishwa wakawa watu wengine. Na maandiko yanasema hawakuirudia tena njia ile, kwa sababu walikutana na mtu mwenye siku, na leo anaitwa mzee wa siku. Sema haleluya.
Amen.
Ndio giant pekee aliyefanya biashara ya miaka 3.5, leo inatembea miaka 2000 na upuuzi, lakini biashara ile imekamata ulimwengu mzima. Ndio giant pekee aliyekuwa na maarifa ya kutosha, aliyefika sehemu watu wamekufa wameoza, akarudisha uhai wao.
Aligundua siku za huyu mtu zimeyakata maisha yake. Alizaliwa siku isiyo sahihi, maisha yake yameharibika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni mwaminifu siku uliyozaliwa. Hata kama ulizaliwa majira mabovu, ilikuwa ni usiku, masaa yanataka kuisha, ukishika pesa sasa hazishikiki kwa sababu zinakataana na muda ambao wewe unatakiwa kuishi duniani. Yuko mzee wa siku ataibadilisha ile namba, ataitakasa na ataifanya kuwa mpya tena, na mambo yako yatabadilika. Kwa sababu kuna mtu una advantage zote lakini haupandi wala hufiki popote. Akili unayo. Wewe hujaona watu wenye elimu, amesoma, ana elimu kubwa, lakini hana maisha. Ndio maana unaweza ukashangaa kwamba imefika wakati leo tunasomesha watoto kwa gharama, lakini lazima tutambue kwamba elimu na maisha vimeanza kuwa ni vitu viwili tofauti. Ndio maana watoto wanaozaliwa katika mwili wa Kristo lazima wakombolewe tarehe zao za kuzaliwa, wakombolewe siku zao za kuishi, alafu waendelee kuishi. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Unajua nini kinatokea? Kuna mtu anaweza akawa anaongeza namba ya umri lakini hana maisha. Nini kimeharibika? Kiroho usipofanya hizi research, Yeremia asingetoka. Biblia inasema Bwana alimtambua Yeremia, Mungu alimtambua Yeremia tangu akiwa tumboni mwa mamaye. Lakini unaona Yeremia sura ya 17 anasema na ilaaniwe siku niliyozaliwa, na ilaaniwe pia ile taarifa iliyomwendea baba yangu akafurahi kwamba mtoto wake amezaliwa, na huyo mtu aliyepeleka taarifa na yeye alaaniwe. Nabii aliyejulikana tangu tumboni, lakini analaani siku ya kuzaliwa. Ayubu aliyekuwa mcha Mungu kupitiliza analaani siku ya kuzaliwa. Vipi we na mimi? Vipi we na mimi? Au waliona nini ambacho sisi hatustahili kukiona? Na kwa nini sisi tusione pia kile ambacho wao walikifanyia mabadiliko na maisha yao yakaenda mbele? Ni maombi yangu na dua leo, kile ambacho tunakigundua kikabadilishe mfumo wa maisha yetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unaangalia Methali yule Suleiman wakati anazaliwa, unaona amezaliwa katika mazingira tata sana. Suleiman ndio mwenye historia ambayo haieleweki, mpaka anakuja kupata zali la kukaa kwenye ufalme. Mama yake anamuita faraga, anaanza kumpa maonyo kwa ziki ambazo walikuwa wanaishi na maisha walioyaishi. Niliwaambia hicho kitu. Alafu mama yake anaanza kumsihi. Bwana asifiwe sana. Tufungulie kitabu cha Methali. Mama yake anamwambia wewe sasa umekaa kwenye nafasi ya ufalme, unajua vilevi kitu gani hakimfai mfalme, sijui mambo gani hayapashwi kwa mfalme, sijui haki ukomesha taifa, sijui inafanya. Yani mama ndio anamshauri kwa sababu amekaa kwenye nafasi. Sema haleluya. Nataka tu tupite hapo kidogo kwenye Mwanzo kwanza, ni kuonyesha kwenye Methali. Twende kwenye sura ile ya 6 tulisoma juzi, anzia mstari wa 9 na wa 11. Alafu nitakuonyesha kitu.
Amen. Ewe mvivu, utalala hata lini?
Ewe mvivu, Utalala hata lini?
Utaondoka lini katika usingizi wako?
Anamuuliza utatoka lini katika usingizi, kwa sababu anajua ni mtu ambaye ameharibikiwa kutokana na kuzaliwa kwake. Ehe.
Bado kulala kidogo,
Sasa yule mwenye kusinzia ndo anajieleza, bado kulala kidogo, yani lazima nisinzie kidogo. Ehe.
Kusinzia kidogo.
Mnajua mkiamsha watoto wenu kwenda shule, mpaka unalazimisha umwagie kama zamani, umwagie maji sikioni, umwagie, yani umsisimue kwa kila namna. Hataki kusoma. Pengine shule anapenda, lakini usingizi umemzidi na mko hapa. Mpaka ummiminie maji sijui kwenye nini, umtishe tishe, ufanye hivi na vile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ehe.
Anasema bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono,
Bado kulala kidogo na kusinzia kidogo, bado sasa nikunje na mikono kabisa, nipate na usingizi.
upate usingizi, Hivyo umaskini wako
Hivyo sasa anasema umaskini wako unakuja kama mvamizi,
huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
na uhitaji wako Sasa manake huna maisha duniani.
Hata kama ni msichana wa kazi, kijana wa kazi, unamwamsha asubuhi afanye majukumu yake, hawezi kuamka mapema, hawezi kuwa na maisha baadaye. Mtu asiyejihimu mwenyewe kuacha kitanda. Leo tunaombea watu kwa sababu gani? Watu hawawezi kujiombea. Ukimwambia aombe saa 8 usiku ni mzigo. Ikifika saa 8 ndo kabisa anasikia kama yuko London. Alafu mwambie mambo ya maombi. Maombi anayarahisisha, anaona kama ni kitu cha ziada. Yani sio sasa hivi, lakini hajui kwamba maisha yameshikwa pia hapo.
Kabisa.
Ila anaamini kwamba nina mtumishi sana mkubwa, akitamka neno nitafanikiwa. Yeremia analaani siku aliyozaliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lisipoelezwa ukweli halitakaa liwe rafiki na fedha, halitakaa liwe rafiki na uchumi.
Amen.
Ndio maana leo wanaofahamu sana imani na wanaomjua sana Mungu kwa viwango, wanaofuata upana wa kiroho na kumjua Mungu kwenye vyanzo na mazingira yote ni walokole.
Amen.
Na hawa ndio ukiwatafuta duniani ndio maskini wa kutupa.
Yes.
Ndio maskini wa kutupa. Hao ndio wenye mashutumu, hao ndio wenye kujua wachawi, hao ndio wenye kujua waharibifu, hao ndio. Lakini angalia maisha yao, angalia Mungu wao wanavyomfunua kwenye jamii, angalia jinsi wanavyomtambulisha Mungu wao. Wanalijua neno kuliko madhehebu yote, wanamjua Yesu kuliko madhehebu yote, lakini hawana maisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninakataa isiwe kwako kwa jina la Yesu.
Amina, napokea.
Haleluya.
Amen.
Anasema bado kusinzia kidogo, bado kulala kidogo, bado yani maisha hana time nayo. Nenda 24 Methali mstari wa 32 mpaka 34, utakuta kituko hiki hiki kinaendelea pale. Methali sura ya 24
Mstari wake 32.
32 anzia.
Anasema ndipo nilipoangalia na kufikiri sana.
Sasa Suleimani baada ya kugundua ndo anasema ndipo niliangalia na kufikiri. Yaani hapa sasa ameanza kupata mafundisho.
Amen. Naliona nikapata mafundisho.
Aliona alafu akapata mafundisho.
Bado kulala kidogo,
Akaona ile bado kulala kidogo, kusinzia tena kidogo, bado kukunja mikono, kupata usingizi.
kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi,
Alafu anasema umaskini wako unakuja hivyo hivyo kama mnyang'anyi.
na uhitaji wako
Kwenye maneno hayo hayo ya bado kusinzia kidogo, bado kulala kidogo, maisha yanakuacha. Maisha yanakuacha kabisa. Wewe unakaa kituko tu. Unakuwa kituko tu kwenye ulimwengu huu. Wacha niwaambie kitu. Wengi hapa tunamfahamu Adamu wa bustani ya Eden. Mshafikiri ni msambaa. Mpe Bwana makofi kwa sababu amepata umaarufu kupitia somo hili.
Amen. Amina, amina kubwa.
Tunamfahamu vizuri Adamu wa Eden. Haleluya.
Amen.
Mnakumbuka kwamba yule maisha yake kuwepo kwake kulianzia kwenye mawazo, si ndio?
Amen.
Kulianzia kwenye mawazo ya nani? Ya Mungu. Yaani ili yeye awepo, yalianza mawazo kwa Mungu.
Amen.
Akasema na tumfanye, ukisoma Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Si wote tunafahamu hiyo.
Yes.
Alafu wakawa ni mawazo tu, lakini Adamu hakuwepo. Kwenye sura ya 2 mstari wa 7 sasa anasema akamfanya mtu kwa mfano, ndo huyo Adamu hapo.
Amen.
Lakini Adamu hakuzaliwa, hana siku ya uharibifu kwa sababu ni Mungu mwenyewe. Wewe angalia na kueleza kituko fulani alafu utashangaa baadaye. Yaani Adamu hajazaliwa, ameumbwa. Mstari ukienda mbele wa 10 na nafikiri 10 kama na 8, 17 au 18 pale, hasa 18. Utakuta sasa anapigwa usingizi. Nielewe vizuri hapa.
Amen.
Anapigwa usingizi yule aliyekamilika. Anasinzia, manake ni usiku wa manane. Amepigwa usingizi usiku wa manane.
Amen.
Alafu kachomolewa ubavuni mwake mtu ambaye yeye ndo anamuona kuwa ni nani? Ni mke. Lakini ukienda kwenye mstari wa 7 ambako yeye anaandaliwa, ameandaliwa yeye na package ya vyakula kwenye bustani ya Eden. Yeye ameandaliwa na package ya vitu vya kutumia. Yaani kwa siku yake sahihi ameumbwa, Akapewa package ya maisha, utakula hiki, utakula hiki, utakula hiki, isipokuwa tu 1 2 3, lakini ameshapewa package yake. Huyu wa 18 anakuja kutolewa awe msaidizi, hana package ya kitu cha kutumia. Alafu ni wa usiku wa manane. Huyu kapigwa ganzi, alafu huyu ndo atolewe. Kwa nini asiwe rafiki na nyoka? Kwa nini asiwe rafiki na nyoka? Kwa sababu yeye hakuwa kwenye kuzaliwa, hakuwa kwenye kuumbwa, yeye kazaliwa. Adamu kazaliwa, Eva kazaliwa, Adamu kaumbwa, Eva kazaliwa.
Kaumbwa.
Alafu usiku katolewa kwa mtu ambaye amelala usingizi. Kwa nini asiwe mharibifu? Ujio wa Yesu ulikuwa ni package iliyokamilika.
Woohoo!
Ndio maana alikuja kubrush hizi dots ambazo zimeharibu mfumo. Wanawake hawakuhesabiwa wala hawakutakiwa wajulikane kwenye makusanyiko, wala aliye kwenye enzi yake asingeabudu na sisi leo. Lakini Yesu alipokuja akasema, ninaiondoa sheria, ninaishusha neema kwenu, kila mmoja ahesabiwe haki. Hakuwepo hata aliyeweza kutushikia Biblia, hakustahili. Wakihesabiwa wanaume wanahesabiwa 5,000 peke yao, wanawake wanaachwa kwa sababu hawana namna. Ilishajulikana bustani ya Eden kwamba wametolewa usiku, ni material dhaifu. Hii mambo unasikia imeanza jeshi kubwa, mlinzi wa nani? Mlinzi, hizo ni Kristo Yesu.
Amen.
Lakini haikuwa hivyo kwenye uumbaji. Na yeye ametolewa usiku wa manane, masaa yameisha. Kwa nini asiwe mauzauza mpaka Kristo aje afanye ukombozi? Hii inaweza nikawaudhi, lakini ni Biblia.
Amen.
Sasa angalia, yeye ameshatolewa awe msaidizi, kasaidia kweli. Nyoka kapita hivi, wamezungumza, hiki bwana msitumie. Mwanamke ndo anafanya mawasiliano na nyoka kwa sababu siku yake inaingilika, majira yake ya uharibifu yanaingilika. Jamaa aliyekuwa ameketi pembeni, nyoka na ujanja wake na werevu kuliko wanyama wote, hana nafasi ya kumsogelea jamaa na anamuona pale, kwa sababu tarehe yake na siku aliyoumbwa haihusiani kabisa na roho ya uharibifu.
Amen.
Sio kama mnanielewa.
Amen.
Haihusiani. Ndio maana yeye amekuja sasa ana taarifa zingine kabisa kwa sababu ya kukosa haki ya msingi. Ameingia anazungumza na nyoka, analeta story hivi na hivi, amepokea taarifa, anaenda kumshawishi mumewe. Ndio maana kwenye masomo fulani tunataka tuwasaidie hata vijana.
Amen.
Kijana anaweza akawa smart vizuri sana kwenye ufahamu na nini, akipata mke mbovu anakuwa mbovu, akipata mke mwema anakuwa mwema. Kwa nini? Wamepewa neema ya ushawishi tangu pale Eden. Huyu Adamu hakuwa wa kutafuta vyakula, lakini katika mfumo wa laana aliambiwa bado Mungu alimtazama Adamu kwa mfano wake, hakumlaani yeye, alimlaani nyoka na Hawa. Alafu huyu Adamu yeye akaambiwa, wewe sasa hautakula kwa wepesi kama ulivyokula mwanzo, na sasa utakuwa tu unakula miba kondeni, mboga mboga, hizo ndo itakuwa sehemu yako. Sio laana kubwa, sio laana kubwa.
Amen.
Sio kama mnanielewa.
Amen.
Lakini huyu mpaka anaunganishwa kuwa vita na nyoka, manake ni uadui usioisha. Wewe nyoka atakuponda kisigino, utafanya aina wote, ukimuotea unampiga kichwa. Ndio maana ni rahisi, mimi nimekulia vijijini. Unaweza ukawa na mzazi wa kike kama mama yangu hapo, yeye ikafika ameona nyoka akaimalizana nayo jikoni, lakini mwanaume akiona nyoka anakimbia hatua 800 kutafuta fimbo.
Amen.
Na ujayanti wote na nguvu zote, mwanaume hanaga nguvu ya kuua nyoka mpaka apate msaada wa mwanamke. Mwanamke kwenye mafiga anaweza kupita nyoka wakamalizana hapo hapo kwa mwiko. Mwanaume akaruka mpaka mtaa wa tatu akamkuta na jirani pale, akamwambia njoo, kuna nyoka ameingia huku. Katika ule ule udhaifu, lakini kuna uwezo kapewa sehemu yake.
Amen.
Na ni tamko la kiungu kwamba wewe nyoka utamponda nini? Kichwa. Lakini yeye atakugonga kisigino. Ukiangalia uharibifu mkubwa wa dunia hii hauanzii kwa wanaume, unaanzia kwa wanawake.
Uharibifu mkubwa. Hata kama ni kufilisi kampuni, shirika na nini. Wengine leo unaweza ukaona kijana wako ni mzuri sana, lakini akiwa amepata binti ambaye sio sahihi, anaweza hata kwa mama akawa anakuja kumsalimia mara mbili kwa mwezi au mara moja au asije kabisa. Lakini ukweni ukawa unamsikia yupo asubuhi, yuko jioni, yupo asubuhi, yuko jioni. Lakini kwako wewe uliyemzaa umetaabika naye tangu unamuosha, amebahatisha mdengereko, wewe unakaaga umesubiri tu, una jina lake tu, humuoni kwenye eneo husika. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanzo sura ya 7 mpaka 18, hapa pana gepu kubwa. 7 kwa 18 pana gepu kubwa.
Yes.
Ndio maana nataka nikwambie kitu, mfumo wa maisha yako leo usipoutengeneza kwenye siku iliyokudondosha kuliona hili jua, mambo mengi unaweza ukapishana naye. Ukimuona Yusufu atakwambia Mungu wakati anataka kurekebisha mfumo wa Yakobo na familia yake, alimpelekea Yusufu ndoto, akaona kitu vitu fulani vya kwanza kwanza unavifahamu, lakini vya pili vya mwisho ambavyo vilimpa Yusufu utawala na kuondoka, alimuonyesha mwezi, akamuonyesha jua, akamuonyesha na nini?
Nyota 12.
Na nyota.
Yes.
Yaani kumuonyesha kwamba hivi vitu ndio vinaweza vikachange mfumo wenu wa maisha.
Amen.
Ndio maana nikasema ukitaka kubadilisha mfumo wa maisha yako lazima ubadilishe watu waliokuzunguka.
Amen.
Kuna watu unaweza ukataka wewe ukang'ang'ania kwenda nao, kumbe ni sehemu ya kukurudisha nyuma kiuchumi, kimaisha na kwa kila kitu.
Yes.
Marafiki kadhaa ulionao ndio wanaweza kutambulisha wewe ni nani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina kubwa.
Naona nimewauzi.
Hapana. Ni kweli tupu.
Haleluya.
Amen.
Mpango wa Mungu kwenye maisha hasa kwa kizazi hiki cha leo ni kuhakikisha mahusiano yake anayajenga vizuri na watu wake.
Amen.
Ndio maana Yesu wakati anazozana na wakina Filipo aliwaambia, mimi sitawaacha yatima. Muda bado ulitakiwa uwe mrefu wa mimi kuwa na ninyi, lakini nikiendelea kuwa na ninyi, nyinyi mtabweteka, mimi nitawaacha, lakini atakuja Roho Mtakatifu, yeye atawafunulia siri ambazo mimi sijawaambia ninyi.
Hallelujah. Ah.
Anampa heshima anayekuja kwamba atakuwa na nafasi ya kuendeleza kizazi na kizazi.
Amen.
Yesu angekuja ili aishi miaka 2000, pengine hata wewe usingemwamini. Ilibidi aje atoke ili ubaki na taarifa na jina, kwa sababu jina hilo ndio lililotangazwa kuwa jina kuu kuliko majina yote.
Amen.
Na wakasema katika jina hili kila goti lazima litadondoka chini.
Amen.
Wewe unachezea jina. Unachezea jina. Yesu amekutana na Simeoni akamwambia, wewe sio Simeoni sasa, haya ni mambo ya wazazi wako huko. Ni mambo ya ukoo wako, lakini mimi nitakuita Peter.
Yes. Amen.
Utaitwa Petro. Alafu sio tu Petro, manake na kuconnect na ufalme. Ukiwa hapa hapa ardhini makanisa yatajengwa.
Amen.
Shetani hataliweza kanisa lililojengwa na Petro.
Amen.
Ndio maana unaona leo pana vita kubwa sana kati ya mitume na maaskofu na wachungaji. Kwa sababu hakuna mahali andiko limeandikwa kwamba askofu atalijenga kanisa. Wanaopaswa kujenga kanisa ni mitume peke yao, ndio wanaotengeneza foundation.
Woo! Amen.
Ndio maana leo hata ukiangalia katika nchi hii watu wanaokusanya maelfu ya watu ni mitume, ndio wanaoamsha revival kwa sababu ya neno la Mungu, ndio wanaopewa siri za ufalme.
Amen. Amen. Amen.
Wataibuka wenye kola, watapigana na nabii, watapigana na mitume, wamevaa kola na misalaba, lakini maisha yao. Paulo anamwambia kijana wake Timotheo, anamwambia mtu yeyote asije akaudharau ujana wako. Mtu yeyote, nimekusimika kama mtume, mtu yeyote asije akaudharau ujana wako.
Amen.
Lakini akaeleza pia lazima ukae tu na wazee kwa ajili ya 1 2 3. Eneo jingine anamwambia kazi ya uaskofu ni njema, lakini sio msingi wa kanisa. Askofu hapaswi kuwa mtu wa kuchukua mapato ya aibu.
Yes.
Kwa nini Paulo ana mention?
Alijua maaskofu ukishafika level fulani hawafungi. Hawezi kuomba, hawezi kupiga magoti, hawezi kushinda njaa siku tatu. Wewe unajiuliza amefunga kiasi gani kwa miaka mpaka unapewa kuwa askofu wa makanisa? Halafu mtu haombi, anakaa tu. Wakiitwa na wakuu wa nchi ndio kwanza unaona wameenea glasi pale mezani, hawana cha kushauri. Hata kama mambo yanaharibika hawanaga neno. Mambo yanaharibika hawanaga neno. Lakini aliyepewa mamlaka ya kulijenga kanisa, kuimarisha roho, ndio ana uwezo wa kupiga kelele akasema hilo si sawa, hata kama anapoteza uhai kama wakina Yakobo.
Ah. Yeah.
Mfalme wa Rumi alipoona Yakobo ana complain mambo, akasema huyu achinjwe. Mitume wengi wamekufa vifo vibaya kwa sababu ya kusimamia kanisa.
Amen.
Walikuwa hawana maslahi. Lakini umemsikia nani askofu amekufa kwa ajili ya kusimamia kanisa? Sema amen.
Amen.
Askofu unaenda na kansa anakuambia kaa hapa Bwana atafanya, kwa sababu amemwamini miaka mingi. Unaenda na tezi dume anakuambia kaa hapa, tumwamini Mungu. Tena wanasemaga tumwamini Mungu. Huwezi kukuta ameamsha miracle. Pressure inakaa kando na maisha yako yanaendelea.
Ah.
Hiyo ni kazi ya mitume.
Amen.
Kwa sababu gani? Kuna viwango vya kiroho ambavyo wewe sasa hivi commitment yako lazima ukae vizuri na madhabahu za kitume. Ile apostolic anointing ina favor ya kung'oa kila aina ya pando linalosimama, kwa sababu amelijenga kanisa Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunawatamkia watu, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanye 1 2 3, inakuwa kabisa, inakuwa.
Kabisa.
Unaona mtume anafika level fulani, bado anamtafuta Mungu kwa bidii, bado anafanya hivi. Mimi sijui, sitaki kuongelea mitume wengine, lakini naongelea kwa upande wangu. Nina uwezo wa kujifungia ndani siku 4 5, yako magari yamekaa tu hapo mpaka betri zinakufa. Nina uwezo wa kwenda Serena, nikaenda Sheraton, nikafanya fujo zote, nikakaa ufukweni, nikashinda tu nachezea michanga. Lakini sina amani hiyo, nasikia tu nikae ndani, nikae tu ndani, nifungue neno, niendelee kusoma Biblia, nipate ujumbe kwa ajili ya wachache hawa.
Hallelujah. Amina.
Huo ndio utume.
Amen.
Mimi situngekuwa tunapishana na nyie, si mko hapa watu kibao ambao mnadumbukia viwanja, mnaenda kila kona, si mngekuwa mshaniona kule eh? Lakini ubarikiwe sana mzee Mushi. Lakini Bwana ametutengeneza kwa namna tofauti.
Yes.
Jana nilikuwa nimerusha kidogo clip yangu ya mapito niliyopita. Watu wengi walishasema maneno mengi, lakini mimi nikawahakikishia nabebwa hivi kwenye wheelchair naletwa madhabahuni, lakini bado nilikuwa nawaambia vijana wangu Mungu ananitengeneza.
Amen.
Kwa sababu tangu nizaliwe sikuwahi kupumzishwa hata hospitali kwa masaa mawili. Na rekodi ya wazazi wangu waliniambia. Wakati niko kwenye hata kile nilipigia mama, nimewahi labda kupata shida na nini, kwa nini hivi? Wakaniambia tena, katika watoto wote 8 wewe ndio ukupata shida ya kiafya.
Amen.
Hujawahi pumzishwa hata zahanati hata dakika 40. Leo unapata stroke, miguu yote inakuwa haiwezi, unabebwa, unapelekwa chooni, unapelekwa wapi, unarudi hivyo. Naangalia kitu kilichokuwa kimekaa ndani yangu. Mungu aliniambia usiende kwenye familia, ukae hapa mpaka utakapopona.
Amen.
Nikakaa madhabahuni. Ikifika wakati wa ibada wananibeba msukwe msukwe, wananiweka ofisini pale ndani. Alafu siku moja nikasikia roho inachafuka ndani kwamba niende madhabahuni.
Hallelujah.
Jumapili kama leo, nimeshikwa huku, nimeshikwa huku, miguu haitembei na buruzwa. Nikaingia madhabahuni. Nilivyoishika madhabahu namna hii, nikasikia mbingu zinafunguka.
Hallelujah.
Ndio maana leo uko hapa. Binti wa Yesu anaelewa ninachosema. Ndio maana leo uko hapa. Wewe pito lako hilo, ukijua thamani yako, sio pito tena.
Amen.
Lile pito linakutesa kwa sababu ni moja ya aseti zako za msingi. Ndio maana unaona leo mtu yeyote, niliwaambia juzi, dunia ina majaribu na adui ameandaa mikakati mingi sana. Unaweza kuwa na shule nzuri, unatafuta kazi upati, unatafuta kazi upati, alafu anatokea mtu asiye wa hadhi yako, anataka akuvue nguo upate ile kazi. Niliwaambia kitu, unaenda unaona kwa sababu ni kazi na hapa tuko wawili na yeye kalazimisha, hamna shida, acha niende naye. Nikuulize, waliowahi kuvuliwa nguo na mabosi Wangapi ambao bado wako kazini mpaka leo?
Hakuna.
Haiwezekani. Thamani yako ukiprotect, Mungu anakutendea mambo makubwa.
Amen. Amen.
Mungu anakutendea mambo makubwa.
Yes, amen.
Kwa sababu Mungu anatazama mfumo na msingi ulionao wewe.
Amen.
Hizi shida, dhiki ni za muda. Hakuna mtu alikaa maisha ya umaskini kama mimi. Hata nimekuja huku habari ya kufunga mimi nilikuwa naona ni ya kawaida tu. Ni ya kawaida tu kwa sababu nilizoea mimi kufunga, maisha yalikuwa ni ya kufunga. Nazunguka hivi, naenda huku, natembea kule na kule. Wazazi kuna wakati wanataka kujua niko wapi, hawajui niko wapi dunia nzima. Mimi ukinitafuta kazini hunioni, unitafute kwenye biashara hunikuti, unitafute kwenye familia hunikuti. Sasa hapo katikati ndio ujiulize niko wapi. Hapa niliwahi kuambia kwamba Mungu anatenda. Nilikuwa nimekaa pale, nimefika hapa Dar es Salaam, mji umenikaribisha kwa aibu.
Amen.
Ukikaa hivi kidogo, mke wako amewaza kwao Uchagani, akasalimie. Unawaza nampaje nauli naitoa wapi, na ameshalazimisha anaenda kesho kutwa. Hujakaa sawa, unamuona ana tiketi ya basi, unaanza kujihoji maswali, nauli imetoka wapi kwenye umaskini huu nilionao? Sijui kama mnaelewa ninachosema. Una discuss, unavuta sura, unavuta sura. Ukimuuliza yeye mwenyewe atoi jibu, anakuambia mimi lazima niende nyumbani nikasalimie. Hasemi nauli imetoka wapi. Wewe ni mwanaume, unakaa unawaza nini? Mlo ni mmoja mmezoea, pengine ni jioni tu. Ndio ukitembea barabarani hivi unasikia wenge linakuvamia, wenge wenge wenge, unatembea hivi ujielewi. Ghafla unasahau, unakutana na kijana wa miaka 8, unashangaa umemwamkia, shikamoo brother. Alafu baadaye ndio unakumbuka kumbe umevurugwa. Sema haleluya.
Hallelujah.
Wewe unawaza nini ukitoka kwenye hiyo life ukaja hapa tulipo leo? Yaani unafikiri unaweza ukampenda Mungu kwa kiasi gani? Mimi nakwambia kabisa, huyu Mungu ana miujiza zaidi ya maajabu ambayo mnayaona.
Yesu ni Bwana. Yes, amen.
Yaani leo huwezi kuinua nyoka wa shaba kwenye madhabahu kama Yesu amekutoa mbali bila agano la ajabu.
Amen. Amen.
Huyu brother naye kanielewa, labda naye ndo anamalizia mapito yake.
Amen. Yes.
Leo ukiona kijana amependeza namna hii, alikuwa protocol hapa. Anasimama hapa masaa zaidi ya matatu, mimi nahubiri injili. Yuko nyuma yangu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo Mungu amempa neema. Anakula anachokitaka, anafanya anachotaka kwa madhabahu hii hii.
Amen.
Tulia, mwambie jirani yako tulia, mambo yatakaa sawa sawa.
Tulia, mambo yatakaa sawa sawa.
Mwambie tulia, mambo yatakaa sawa sawa.
Tulia, mambo yatakaa sawa sawa.
Lakini lazima tutabadilisha mfumo.
Amen.
Aseti zako zote za msingi zikae sehemu yake.
Amen.
Nasema aseti zako zote za msingi zikae sehemu yake.
Amen.
Siku ya kuzaliwa unaweza kweli ukawa wewe imeandika kwamba hautafanikiwa. Imeandika kabisa hautafanikiwa, na bango analo ibilisi anatembea nalo kwamba jina la ukoo ule na watu hawa hawatakaa wafanikiwe. Ndio maana unaona Yesu kila akitokea kwa mtu anamwambia wewe unaitwa fulani, tangu leo wewe utaitwa fulani. Anabadilisha jina. Kwa nini?
Amen.
Anafanya ukombozi wa tarehe alizozaliwa huyu.
Amen.
Wewe una tarehe ngapi umezifanyia birthday, kumbe ni tarehe mbaya. Umefanya birthday ngapi? Na Yesu alivyokuwa mshua, alipoona kwamba kuna vitu vimeharibu, Yesu alikuja kwa mfumo wa namba. Tangu kuwepo kwake ndio ikajulikana namba 1, namba 2, namba 3. Kabla ya hapo kulikuwa hakuna namba wala hakuna hesabu zinazojulikana. Yeye ndo akatengeneza mfumo. Ndio maana leo anakuambia ni miaka 2000 zilikuwa hazijajulikana. Na kwenye kutengeneza kwake namba ndo ametengeneza maisha ya watu. Huyu Yesu alivyo mwaminifu.
Amen.
Ndio maana alipogundua kuna namba zimeharibika akawa anabadilisha majina. Unaweza ukawa na jina kabisa, na pengine jina lako kuna paroko unamwamini analitumia. Kuna askofu anatumia hilo jina. Na kuna mtu alikuwa kwenye Biblia anatumia hilo jina, lakini jiografia yake na jiografia yako vimekatana. Ndio maana unaweza ukaona leo kuna John mwizi, alafu kuna John mtakatifu.
Yes, Amen.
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 Amina.
Ndio maana ukiangalia tofauti ya namba, Zilizokuwa zimekuja ili Yesu azitengeneze. Namba zote zilizokuwa tasa kwenye mfumo wa kinabii alizibadilisha zikawa ndio namba zake za ukombozi.
Amen.
Akachukua namba 3 ikawa ni namba ya ukombozi. Akaenda kwenye namba 5 akaifanya kuwa ni sehemu ya makimbilio. Akaingia kwenye namba 7 akaifanya namba ya utimilivu. Akaenda kwenye namba 9 akaifanya namba ya uponyaji. Leo ukiuliza watu waliokaa mji wa Naini hakuna mgonjwa.
Amen.
Sema haleluya. Yaani alizivamia namba tasa ambazo hazigawanyiki, ni namba zilizobeba.
Hallelujah.
Wewe sijui umezaliwa tarehe 5 unafanyia sherehe, tarehe 3 unafanyia sherehe, tarehe 9 unafanyia sherehe. Umejiconnect wapi? Nani amefanya deliverance ya tarehe? Wakati namba imemsumbua Yeremia, namba imemsumbua Ayubu, namba imewasumbua watu wengine.
Yes.
Umezaliwa usiku, sawa, ni muda mzuri, lakini masaa yake yaligawanyikaje? Umebakiza portion ya muda gani? Vipi ikiwa namba ndio inayosababisha wewe ufanikiwe, alafu namba inaperea kwenye masaa ya siku? Huyu kazaliwa saa 11 alfajiri, tayari unaona ni mchomozo. Mchweo saa 4, saa 5 usiku, saa 1 jioni, saa 5 usiku, ndo huyu amezaliwa. Kwenye ulimwengu wa roho anahesabika kuwa na masaa mangapi kwenye utawala wake ambayo yanapashwa yafanye kitu kwake? Kwa nini huyu asiwe mvivu? Anakuwa hana jukumu. Kila saa anaona muda wake umeisha. Kila saa anaona muda umeisha. Kila saa anaona muda umeisha. Wewe ulizaliwa saa ngapi? Muulize jirani yako, ulizaliwa saa ngapi? Turudi kwa wazazi wetu.
Ulizaliwa sana. Amen.
Unaweza usielewe, lakini Dickson ananielewa kwa sababu ni miongoni mwa manabii.
Amen. Amen.
Wapendwa, lazima tuelewe
Amen.
hivi vitu. Hatuwezi kuwa tunapiga kelele tunaelekezana, lakini hapana, lazima tuifike wakati tunajua kwamba hapa kuna shida.
Amen.
Ndio maana Ayubu kwenye 24 unaona akasemaje, sasa nimepata mafundisho. Hii habari ya kulala kidogo, usingizi kidogo, sijui kufanyaje kidogo, ni umaskini mtupu. Kwa nini analalamika? Kwa nini ameona? Na wewe jina lako umelisafirisha wapi na wapi? Kwanza ndo unaona kabisa hutaki hata michango, hutaki kutoa zaka, na unataka jina liende wapi? Jina likomee kwenye mahusiano, alafu watu wengine wasilijue. Likomee kwenye ndoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina kubwa
Lakini kati yetu wote hatuhitaji kuwa na watu muhimu pembeni yetu.
tunahitaji.
Sasa kama unahitaji kuwa na watu muhimu, umejiinvolve wapi? Kwa sababu leo unakutana na kundi kama hili mpaka linakutangazia kukuzungushia pesa, kukupa pesa. We ni mtu wa namna gani? Unaweza ukaona kundi kama hili halifai. Tuna wasomi hapa, tuna wafanyabiashara wakubwa, tuna watu wa vyombo vya usafirishaji, tuna watu wenye maduka makubwa ya jumla, tuna watu wanafanya biashara za kwenda nje ya nchi na kurudi, na we umo katikati yao, hujaanza kuona kama kuna fursa mahali.
Amen.
Wewe umekomaa unashikamana na watu wasiojitambua. Sema haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako tulia mahali hapa.
Tulia mahali hapa.
Mwambie tulia mahali hapa.
Tulia mahali hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu nimewaudhi, naona kama nimewaudhi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati nafuatilia habari hii ya kuangalia namna tunavyoweza kukomboa siku zetu za kuzaliwa, lakini pia kuweza kukomboa majina yetu, nilikuwa najaribu kuangalia kama jina la mtu ndio brandi, lazima litengenezewe mazingira mazuri, kwa sababu hutalitangaza jina hata kwenye biashara kama halijulikani.
Amen.
Unaweza ukawa na duka la madawa ukaliandika Jerusalem, lakini bado sio maisha. Unaweza ukawa na biashara ya nafaka kwenye fremu yako ukaandika mzalendo, lakini bado sio issue. Msijini ananielewa vizuri. Yaani unajua brand ni wewe.
Amen.
Upeleke hizi asset zako tatu.
Aseti ya kwanza ikikaa vibaya, haya mambo mawili hayatakaa vizuri, kwa sababu Yesu amewakomboa watu kwenye majina.
Amen.
Unajua Waingereza, mimi ni vile nilisoma nikapitiliza, wanakamsemo wanasema show me your friends and I will show you who you are.
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Yaani nionyeshe marafiki zako, alafu mimi nitakwambia vile ulivyo. Kwa nini? Mimi ukinitazama leo Joakim, ukimuona Mzee Veda, ukimuona Raymond, ukimuona Mzee John, ukimuona Sadani, ukimuona Nasoro, lazima kuna namna utaanza kujua mimi nilivyo. Hata watu wakikuuliza unasema yule ni mtu mkuu sana, kwa sababu kuna watu waliomzunguka ni watu wa aina fulani.
Amen. Amen. Amen.
Hii ndio inaweza ikakupa favor hata wewe leo uje ujulikane. Ngoja nikwambie, ukijiweka kawaida, watu watakao kuzunguka ni wa kawaida. Ukijiweka kwenye kiwango cha asset yako namba 3, watu watakao kufuata ni watu wasio wa kawaida.
Amen.
Acha kuna timu ya watu wakujue vile, lakini lazima kuna level ya watu wafuate vile walivyo.
Amen.
Sasa kuna mtu kama ana roho ya umaskini. Jana nilikuwa namwambia mdogo wangu kule mgodini, namwambia unajua kwenye familia ukipata mtu ambaye hatapendi kuonyesha juhudi, kudiri na unachokifanya kwa bidii, alafu akakipuuza, huyo usimuhusishe kwenye mambo yako. Yaani mtu ambaye unamuonyesha huu ni mlango wa kazi, alafu anaifanya kwa bidii kukupitiliza, huyo ni wa kwako.
Amen.
Huyu ambaye unamuonyesha hii ni fursa, niko hapa, huwa nafanya shughuli hizi, nauza huu mchele kwa siku. Mnisikilize vizuri Ngosha, nyinyi ndio mnajaribu kuzunguka na watu. Ukimuona umemchukua mtu anafanya kiwango cha kawaida, ujue hawezi kwenda mbali na wewe.
Yes.
Unatakiwa ukimuonyesha mtu, mtaji ulishatafuta wewe, nafaka ulishaweka wewe kwenye duka lako, alafu ukamchukua mtu ukamwambia njoo hapa, nitakuwa na kulipa ufanye chini yangu. Ukiona anakimbia mpaka anaita wateja barabarani, ana ushawishi kuambia wanunue mzigo uishe, ujue huyo ndio wa kwako.
Yes, amen. What? Yeah. Amen.
Wewe unaleta mtu anakunja nne kila saa, ikifika masaa tu ameagiza chai, leta chai. Hajafanya chochote. Hajafanya chochote.
Yes.
Yaani yeye anakula kabla ya wewe. Ubarikiwe sana mwanangu, umenielewa.
Amen.
Anakula kabla ya wewe. Wewe umemshirikisha njoo, bado nakufikiria. Ubarikiwe sana mwanangu.
Amen.
Bwana akupe mtu msahihi kama wewe. Hey. Yaani wewe usikubali. Lazima tuanze kuona tunatembea na watu wa namna gani.
Amen.
Waliokuzunguka ndio watatoa tafsiri ya brand yako.
Amen.
Barikiwe sana mama yangu. Ulikina tuhumayo.
Amen.
Mpe Bwana makofi kwa ajili ya mama yangu.
Amen. Amen.
Tumenena kidogo kwa lugha na binti yangu mwenyewe huyu.
Amen.
Mungu akutendee mema, unanijali sana.
Amen.
Wow, ubarikiwe sana mwanangu, tulikumisi.
Amen.
Ubarikiwe sana mjomba wangu, Mungu akutendee mema sana.
Yes, amen.
Lazima tutoke. Sisi dunia inahitaji maarifa, haihitaji elimu. Hii dunia tulionayo leo inahitaji maarifa, na maarifa anayeyatoa ni Mungu peke yake.
Amina.
Mama alipokuwa anazungumza juu ya hawa watoto, tunaweza kuingiza hizi spirit kwa watoto wetu. Unajua uharibikiwe kwa usichokijua, lakini ukiharibikiwa kwa unachokijua ni uzembe.
Kabisa.
Sijui mnanielewa.
Amen.
Uharibikiwe kwa kile ambacho ulikuwa hujajua, lakini unachokijua kikiharibika ni uzembe.
Kabisa.
Mwalimu wangu mmoja wa theolojia alisema, akasema ukiungatwa na mbwa kwa mara ya kwanza ni kosa la mbwa, lakini mbwa huyo huyo akikung'ata mara ya pili ni uzembe wako.
Kabisa.
Sijui mnaelewa?
Amen.
Yaani kuna viwango ambavyo lazima tuishi. Mimi nikiwaza maisha niliyoungaunga masomo na nini, nilikuwa kwanza sipendi shule. Sijui kwa nini mimi nilikuwa sipendi shule. Baba yangu ni msomi university kwa elimu kubwa, mama yangu the same, wenyewe mpaka walikutana chuo huko, walichukuana huko chuo, yani wote wameenda kupiganisha elimu zao. Alafu first born akawa hataki shule.
I say.
Yaani mimi nilikuwa sitaki shule, labda Mungu alishaniandaa, nilikuwa najiandaa hivi hivi. Lakini nimekuja kwenye hii shule ya Mungu, nimeenda deep mpaka nikihubiri hivi, baba yangu mwenyewe anakuna kipara chake, haelewi mpango unaoendelea.
Amen. Amen.
Kwa sababu vile anashangaa elimu tuliokuwa tunasoma. Mimi darasa la kwanza nimeanza mwaka 81.
La pili 82, la tatu 83, la nne 84. Ile miaka tunaenda shule, unafika njiani mpaka unakuta kuna mtu alikula mua, hakumaliza ule mchuzi wa mua, ameutupa ule mua chini. Lile kapi amelitupa pale. Wewe unalidaka lile kapi, unaliingiza mdomoni, unamalizia. Huku unaenda wapi? Skuli. Hiyo ndo iliniudhi. Hiyo ndo iliniudhi. Hivyo ndo vitu viliniudhi. Mimi naenda shule darasa la kwanza, mahali nilipokuwa tunakata mifagio. Mingine tunaweka shuleni, mingine tunaficha njiani. Tukitoka tunaenda kuuza ile mifagio, unapata sijui ka senti 50, sijui shilingi ngapi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sikuona kama shule ni msaada. Yaani mimi nikaanza kuwa sielewi elewi vitu. Nimekuja kidogo kuanza kupenda shule, naingia ile darasa la 4 la 5, na penyewe nimebadilika. Nimeenda tena ya jiografia nyingine, nikaanza kupenda shule, naona vijana wachangamfu na nini mpaka hivyo. Sikumaliza pale darasa la 7, niliishia la 6, nikaenda la 7 shule nyingine nikajisomesha, nikamaliza. Sasa hapo ni mkumbo mkumbo na vijana, nikaingia sekondari ya marafiki tu, nikajichomeka chomeka, nikawa nimo tu twende kazi. Na shangaa hata nilipomaliza vyeti aliniitia mama yangu.
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mimi nikwambie wewe ambaye ukusoma mwenzangu, elimu sio maisha. Elimu ni elimu na maisha ni maisha.
Amen.
Lazima tutengeneze mfumo wa maarifa ili tupate maisha.
Amina kubwa.
Mungu anachogawa hagawi elimu, anagawa nini? Maarifa.
Amen.
Tumefanikiwa kwa maarifa.
Amen.
Ndio maana nilipokuja kwenye elimu ya Mungu nikaona nisome sana, nisiwe mchungaji mbabaishaji, niende deep kwenye theolojia, nijue vitu vingi.
Amen.
Na ndio maana leo ukiita wasomi wazuri wa Bible, yaani nisipotajwa kwenye 20 bora Dar es Salaam na Tanzania, Yesu anaweza akashuka akaandamana.
Kabisa kabisa kabisa. Amen.
Yaani Yesu mwenyewe anaweza akashuka tarehe 7.
Kabisa.
Anaweza akaja na yeye akaungana na tarehe 7. Kwa sababu tu sikutajwa kwenye shule ya Biblia. Sasa niliona nimekosa shule hizi zingine, lazima nikomee na hii shule ya Mungu itanitoa.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina kubwa. Amen.
Na sasa kwa Mungu mimi ninachofanya, natafuta maarifa.
Amen.
Kwa Mungu natafuta maarifa. Suleimani wakati Mungu anamuuliza, wewe sasa ukae kwenye ufalme, lakini ungependa nikufanyie nini? Maana kamuona ni maskini wa kutupa, kwa sababu ni mimba iliyotungwa kinyume pembeni. Hata kuzaliwa kule kulikuwa kwa bahati nasibu. Alafu amekuja kusimama anamwambia tukufanyie nini? Suleiman akatonywa na Roho Mtakatifu akaambia, mali zilikuwa ni za Daudi aliyezaliwa muda mzuri kwa mzee Yese.
Amen.
Lakini na ufalme huu na nchi na utawala viko kwenye himaya tayari, ila wewe omba hekima na maarifa.
Amen.
Akasema mimi nipewe hekima na maarifa. Akapewa vitu vyote. Kwa hiyo utagundua, ndio maana leo unaweza ukaona msomi sana anagonga meza tu bungeni, hatoi hoja. Wasomi wengi sijui wameferi wapi, wamekuwa machawa tu. Mnaweza mkagongana sehemu ukashangaa msomi hatoi hoja, anataka kumpendezesha mtu fulani, na elimu na vyeti vimelala hapo. Lakini wako jamaa ambao hawajielewi elewi hivi, wenyewe wameshikilia uhalisia, kila saa wanaleta taarifa za uhalisia. Mwingine akasema, jamani, kwa nini tu tusikubali tukalima hata bangi tukavuna tukauza huko, kwa sababu nasema hiyo spirit ishindwe Tanzania kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina kubwa.
Mungu akupe neema usimame na aseti zako ngapi?
Ta.
Tatu. Kiroho kabisa na kwenye dua zako, bila kujali dini ulionayo.
Yes.
Pengine dini yako haina mafundisho haya, lakini nataka nikwambie, miliki aseti zako tatu ambazo umezaliwa nazo.
Yes.
Hizi aseti zingine zitaletwa na zile misingi ya aseti tatu.
Amen.
Aseti ya kwanza, siku yako ya kuzaliwa.
Amen.
Aseti ya pili ni jina lako liwe na brandi kwenye jamii.
Amen.
Aseti ya tatu iwe ni thamani yako.
Amen.
Wasikupitie kihuni eti umekwama tu pango la nyumba, bodaboda anataka kutengenezea mazingira. Haiwezekani.
Jitambue, chagua, angalia mtu anayepaswa kukaa kwenye himaya yako.
Yes.
Tengeneza future, muulize ana mpango upi kwenye maisha yake. Eti kwa sababu tu umekwama eneo, basi tu mtu ndo akutishetishe, amekupa kalifti gari yenyewe ya dada yake. Alafu ndio unaenda unajaa unaeleza taarifa zote za ukoo wako. Amekuchukulia tu hapa Mbezi anakushusha stop over. Unajaza taarifa, unahukumu ukoo mzima kwa muuni ambaye hujaelewa anaelekea wapi. Nataka nikuambie dhiki na mateso yako ni kwa sababu hujafahamu aseti zako ni zipi. Jina lako leo tuliombee likuwakilishe mahali ambapo hujafika.
Amen.
Jina likuwakilishe mahali ambako hujaenda.
Hallelujah.
Sisi wabongo ndio unaona wakija sijui amrifu wamekuja wanaenda kukaa na shule za watoto wetu, ndio unasikia wazazi wanainuka, wanatoa, ananyosha mkono, anasema naomba hao wageni waliokuja watujengee choo, watoto wetu wanalalamika sana, wanapata UTI. Wageni waliokuja wazungu wajengee choo kwenye shule yenu.
Say.
Vitu vilitutukanisha, vimetudharaulisha.
Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Sio level yetu. Yaani kuna mazingira ninapoenda kumaliza uyatengeneze wewe mwenyewe uthaminike.
Amen.
Yaani lazima ukubali kujithaminisha mwenyewe.
Amen.
Hakuna mwanadamu leo atakaye kuonea huruma wewe, hakuna mwanadamu leo atakaye kuthamini wewe kama hujatanguliza kujithamini mwenyewe.
Amen.
Wengine wote wanakuona mkola tu. Na hasa unapokuwa kwenye hali ya uhitaji, hakuna anayekuona wewe wa thamani. Wewe jaribu kuwaza familia uliozaliwa nao, vinapotokea vikao muhimu na wewe hunaga kitu. Vinapotokea vitu muhimu na wewe hunaga ramani yoyote. Taarifa unasikia kwa mjomba, kwa shangazi na nini, walishakaa, wamemaliza, wamepanga. Wewe wanasema huyo huyo huwa kama yupo kama hayupo, yani unakuwa kama ulishafariki, wakati wanajua kabisa unaishi mtaa fulani.
Say.
Yani ni ngumu, kwa sababu wakifanyia kikao Iringa wanaanza kupiga mahesabu wakupe taarifa itakuwaje, kwa sababu huwezi kufika Iringa. Maisha yako huwezi kujisafirisha kufika sehemu. Yani wameona huna thamani na wewe umekaa umejikataa. Kila siku unaheshimu watu wenye mafanikio.
Say.
Unaheshimu watu wenye mafanikio. Leo tuna watoto kwenye familia zetu. Tusipowajenga kwenye himaya za kuanza kuwaonyesha kwamba kuna mahali tunaelekea, watoto hawawezi kuja kuwa na mwendo.
Ah. Amina.
Mimi ningesubiri kuwa na elimu kama ya baba na mama bila kujiongeza, leo msingekaa watu 300 hapa, 400 kunisikiliza mimi.
Kabisa.
Lakini sasa hii naongea ni watukane sawa tu, ni wadharau sawa tu, yani mmeridhika kabisa kwa roho safi. Asimame mzee wangu hapa na elimu yake alafu awafokee. Simtakimbia polisi watu kibao. Lakini mimi ni watukane kuanzia asubuhi hadi jioni, na kesho Jumapili tena nawasubiri, mnakuja. Mnajileta wenyewe na nauli zenu. Huyo Mungu tuseme nini?
Amen.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Ni maombi yangu na dua maisha yako yakabadilike.
Amina kubwa.
Mungu alitangaze jina lako kwa kutoa suluhu za watu wengine.
Amen. Amen.
Brandi yako ikakue kwa kusababisha matokeo.
Thank you, Jesus.
Maisha yako yakakubalike kwa kusababisha matokeo.
Thank you, Lord.
Hakuna mtu atakufuata kwa sababu una ipsi.
Kabisa.
Hakuna.
Yes.
Hakuna mtu atakufuata kwa sababu una msuko mzuri. Watu watakutafuta kwa sababu ya network.
Yes. Amen.
Unatoa solution katika mambo baadhi yanayoshindikana.
Amen.
Neema ya Mungu ikasimame juu yenu katika jina la Yesu.
Woo, woo, woo. We receive.
Narudia kusema, natabiri neema ya Bwana ikasimame kwako.
We receive.
Mungu akaiamrishe siku uliyozaliwa iwe siku ya mapatano na fedha. Bwana akalikuze jina lako liwe jina kuu sana kwenye mataifa.
Tunapokea. Napokea, tunapokea.
Nasema ujasiriamali ukae na majina yako kwa jina la Yesu.
Tunapokea, napokea.
Serikali ikaandae leseni nyingi kwa ajili ya kazi zako.
Napokea, napokea.
Biashara nyingi zikasimame kwa ajili yako. Inua mikono, sema haleluya.
Tunapokea. Hallelujah, Hallelujah, hallelujah.
Sema Tena haleluya. Sema tena haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Kila jambo jema likasimame kwenye maisha yako.
Amen.
Maisha mazuri kwenye ukoo yakaanzie kwako.
Amen.
Nasema mapatano ya wengi yakafanyike nyumbani kwako.
We receive.
Solution za watu zikajadiliwe nyumbani kwako. Nataka jina lako lianze kuvuka mipaka.
Tunapokea.
Nataka maisha yako yaanze kuvuka mipaka.
Tunapokea.
Nataka kazi zako zivuke mipaka.
Tunapokea.
Nataka uonwe mahali ambapo hapana taa.
Napokea. Amen.
Nasema uonekane mahali ambapo hapana taa.
Amina.
Uonekane mahali ambapo hapana wigo.
Amen.
Nataka uvuke mipaka by power, by force.
I receive in the mighty name.
By power, by force.
Napokea.
Ukajulikane kwamba wewe ndio kinara kwenye ule ukoo.
Napokea.
Ujulikane kwamba wewe ndio kila kitu kwenye hiyo familia.
Napokea.
Ukajulikane kwamba wewe ndio utakayetoa solution.
I receive.
Kuna watu walisimama na wewe hawakukuelewa, lakini leo watajua kuna chombo kilizaliwa mahali.
Yeah. I receive.
Wakakukimbilie kama mamajusi walivyoifuata nyota.
Amen.
Watu wakufuate kwenye hiyo biashara.
We receive.
Wakienda kwenye kilimo wakukute.
We receive.
Wakienda kwenye bustani wakukute.
We receive.
Wakienda kwenye hardware wakukute.
We receive.
Wakienda kwenye nafaka wakukute.
Amen.
Wakienda kwenye vioski wakukute.
Amen.
Wakienda kila mahali wakukute.
Amen.
Ninalituma neno la mafanikio likatembee na miaka yako sasa.
Ah. Thank you, Jesus.
Bwana akafidie palipopelea.
Thank you, Lord.
Bwana akaimarishe palipolegea.
Amen.
Ninatangaza uinuke tena.
Amen.
Wale waliokuona kama unaisha wakajue sasa ndio unainuka.
Ah. Amen.
Wakauone mwanzo mzuri tena.
I receive.
Ukainuke bila mawaa.
We receive.
Na Yesu awe ni rafiki kwenye moyo wako.
We receive.
Wakayaone matokeo moja kwa moja.
We receive.
Ukapange vyombo vya usafiri kwenye nyumba yako.
Tunapokea.
Ukapange nyumba za watu wajengee wapate makazi.
Tunapokea.
Watengenezee watu apartment kwenye mji huu. Nenda ukanunue ardhi kwa neno la Bwana.
Tunapokea.
Nenda ukanunue ardhi kwa neno la Bwana.
Tunapokea.
Nenda ukajenge kumbi kwa neno la Jehova.
Tunapokea. Tunapokea.
Nenda ukafanye kazi kwa neno la Jehova. Mungu akayatengeneze maisha yako.
Tunapokea.
Ukaanze kuitwa heri.
Tunapokea.
Nenda ukafute aibu ya ukoo.
Tunapokea.
Nenda ukafute aibu ya ukoo.
Tunapokea.
Nenda ukafute aibu ya majirani.
Tunapokea.
Ukajenge vitu vitakavyowapa faida.
Tunapokea. Tunapokea.
Ukafanye vitu vitakavyowapa faida.
Tunapokea.
Nenda ukawe mwekezaji kwenye mtaa fulani.
Tunapokea.
Nenda uwe mwekezaji kwenye mji fulani. Ukawe mwekezaji kwenye kampuni fulani.
Tunapokea.
Nenda ukanunue hisa za lazima.
Tunapokea.
Nenda ukanunue hisa kwenye nchi fulani.
Tunapokea.
Jina lako litembee zaidi ya kawaida.
Tunapokea.
Jina lako litofautishwe mahali linapofika.
Tunapokea.
Jina lako litakakojadiliwa ikaonekane thamani yako.
Tunapokea. Tunapokea.
Jina lako litakakojadiliwa, hata kama hawajakufahamu, wakawe na kiu ya kukujua kama Yesu.
Tunapokea. Yeah. Yeah.
Inua mikono, sema sasa ninapokea.
Tunapokea. Sasa tunapokea.
Ninapokea tena unabii huu.
Napokea tena unabii huu.
Jua halitazama bila unabii kutokea, wala mwaka hautaisha bila unabii kutokea.
Jua halitazama bila unabii kutokea. I receive.
Maisha yangu yakabadilike to the maximum.
We receive.
Mambo yangu yakabadilike moja kwa moja.
We receive.
Marafiki wanaokuzunguka wakaonekane ni watu wazito sana.
Ah. We receive.
Hata kama hauna kitu, wanaokuzunguka wakaonekane wamejaa vitu, ili wewe uwe mwamuzi wa mambo yao.
Yeah. We receive. Amen.
Leo katika jina la Yesu Kristo, ninafuta laana ya maneno kwako.
Ah. We receive.
Ninafuta laana ya matamko kwako.
We receive.
Waliokutamkia mabaya ninafuta.
We receive.
Waondoe laana kwenye jina lako.
We receive.
Waondoe laana kwenye tarehe yako ya kuzaliwa.
We receive.
Waondoe laana kwenye maisha yako.
Napokea.
Wale uliogombana nao kiuchumi waende wageuke warudi kuomba msamaha.
Ah.
Wale waliodhulumu haki zako, Bwana akawakoseshe usingizi, wakuone katika ndoto za maono, warudi kutengeneza na wewe ili maisha yao yakaendelee.
Amen. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Ninakuvika kilemba cha heshima katika jina la Yesu.
Amen. Amen. We receive.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Ninaing'oa mipaka iliyosimama.
Yes, amen.
Ninaondoa partition iliyokuzuia.
Amen.
Ninaondoa huo mpaka uliozuia.
Amen.
Wakisema hautaolewa, hiyo partition ninaing'oa kwa moto.
Yeah. Amen.
Wakisema hautatajirika, hilo zuio naling'oa kwa moto.
Yeah. Amen.
Wakisema eti hautainuka kiuchumi, ninatangaza tangu leo kwa jina lako wewe mwenyewe, kwa miaka yako wewe mwenyewe, ninatangaza ni mmoja wa wakuu katika mtaa.
Yeah. Amen. Yeah. Yeah. Amen.
Oh, sema haleluya.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Sema tena Haleluya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ninasema haleluya.
Hallelujah.
Changamoto za biashara zikija kwako zitakuwa zinaisha kwa mkono wa Jehova.
Hallelujah. Yes. Amen.
Changamoto za biashara zikija kwako zitakuwa zinatengenezwa na Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus. We receive.
Utaongea kama mwanadamu, lakini Roho Mtakatifu ataondoa changamoto kama Mungu aliye hai.
Yeah. We receive. Amen. Hallelujah. Woo, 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 woo.
Sema haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Pikicha viganja vyako hewani. Pikicha viganja vyako. Pikicha viganja vyako. Alafu inua juu, pokee baraka zako. Umetakasa kila zuio. Pokea baraka zako. Pokea maisha yako. Pokea kilemba chako. Pokea utajiri wako. Pokea afya njema, kuishi mpaka uzee mwema. Nafuta ajali kwenye maisha yako. Hautapata ajali na kupoteza kiungo. Hautapata ajali na kupoteza roho yako.
Amen.
Nasema ajali zote zitatokea kwao, lakini wewe utatoka ukiwa salama, kwa sababu umeatamiwa na damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Umeatamiwa na damu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Tangu leo hautaonekana kwenye vitisho, wala hautatishwa kupunguziwa mifupa, wala hautatishwa kuondolewa vidole, wala hautatisha kufanyiwa upasuaji na kupunguziwa baadhi ya viungo.
Amen. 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 Amen.
Hakuna mshipa utaharibiwa kwenye maisha yako.
Woo, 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 woo.
Rudi ukaishi kwa vyakula vya halisi.
Amen.
Nenda Bwana akulishe kwa vyakula halisi na maisha yako yakabadilike kabisa.
Amen.
Na wewe binti, Mungu akakuheshimishe.
Amen. Amen.
Beba aseti zako tatu, tembee nazo.
Amen.
Aseti ya kwanza, siku yako iwe baraka.
Amen.
Aseti ya pili, jina lako likaheshimike.
Amen.
Aseti ya tatu, thamani yako itangazwe mjini na mataifa mengine yaijue thamani yako.
Amen. Amen.
Inua mikono tena, sema haleluya.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah, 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 hallelujah.